Pole kwa kupoteza mchezo leo dhidi ya Azam FC. Tuambie malengo yako yameenda nje ya vile ambavyo ulitarajia. Kani zilikuwaje, lakini pia hii imekupunguza nguvu kiasi gani, hususan raundi hii ya pili ambapo kila mtu anakusanya alama na kuingia katika nafasi nzuri?
Haijanipunguza ngumu. Kuna vitu nafanyia kazi na mimi as mwalimu naona kuna positive nyingi tumeziona leo. Azam sio timu rahisi, Azam timu kubwa, tumeweza kudominate. Nadhani tumecheza mpira mzuri, mistake tu zimekuja zimetukosti, tuka drop kidogo, lakini tukaweza kurecover, tukaweza kucheza vizuri, sema tukafanya mistake nyingine, ndio ilikuwa story ya mchezo. Lakini I'm very proud na wachezaji wangu, wamecheza mpira mzuri kama ninavyotaka, na zile pattern of play tunazozitumia zinaanza kuonekana, zile repetition, kila mchezaji anajua tunafanya nini. Kwa hiyo ni process. Haitakuwa rahisi, lakini I'm very positive na mechi ya leo.
Sawa, mmetengeneza baadhi ya nafasi lakini wachezaji wameshindwa kuzitumia. Pengine hili unaondoka nalo kwenda kulifanyia kazi kwa namna gani? Hamko katika nafasi nzuri sana kwenye
Yeah, hiyo inajulikana. What's important is tunajua tulipo, tutaendelea kufanya mazoezi na kuna vitu tu vingi, lakini I'm sure timu itakuja ku click. Of course mpira ni mchezo wa matokeo, lakini matokeo sio tu muhimu, kuna vitu vingine tunafanyia kazi. Tutapokuwa tayari timu itaonyesha uwezo wake.
Mwalimu, ubora wa mpinzani wako ulikuwa sehemu gani mpaka umeruhusu magoli mawili?
Nadhani tumeweza kuwa neutralize Azam na majina yao makubwa. Of course goli la kwanza kama umeangalia mpira ilikuwa mistake, miscommunication na beki na goalkeeper. Kwa hiyo it was kama an unforced error. Goli la pili again kwenye transition tupoteza mpira, ilikuwa tucheze safety pass, imenaswa imeenda kwa Feitoto, Feitoto kapiga post. So hatukufungwa kwa kupigiwa mpira mwingi, wametupata magoli mawili, sijui kama nielewa. And sometimes vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo lakini all in all nadhani we tumecheza mpira mzuri, tumepossess mpira mzuri. Nadhani Azam wamekimbia sana. Wenyewe walishangazwa kidogo na the way tulivyokuwa tunacheza sana, labda walitu underestimate, lakini mimi naamini sana wachezaji hawa, pamoja ndio hawana majina, lakini I'm very proud of them. Yani wanifanyia kazi hata pamoja leo tumepoteza, lakini I'm very very happy with my players.